Limeendaje? Ilikuwa ni zoezi la ugawaji wa zawadi, lakini pia mwitikio wa dua hapa Madrasatu Sifatu Nabawiya.
Yes. Yes, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, lile ambalo tulikukusudia kama club, lile ambalo wazee wetu hapa Zanzibar kupitia madrasa hii ambayo tuko nayo hapa maarufu kabisa kwa Msolopa hapa Kilimani, lile ambalo tulikusudia kwa pamoja limefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Tunasema alhamdulillah. Tulikusudia leo kuja kufanya mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ilikuwa ni jambo la kufanya dua, na dua hii tulikuwa tumeigawa kwenye sehemu tatu mpaka nne. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni kuiombea nchi yetu, kwa sababu sisi kama wakazi na wananchi wa taifa hili la Tanzania, bara na visiwani, tuna jukumu kubwa la kuliombea taifa letu, tuna jukumu kubwa la kuombea amani ya nchi yetu. Hivyo dua yetu ya kwanza ilikuwa ni kuliombea taifa letu, kwa Mwenyezi Mungu awape hekima, awape weledi zaidi viongozi wetu wakubwa wa taifa hili, tuweze kubakia na yale yote mazuri ambayo tuko nayo mpaka sasa hivi. Jambo la pili ilikuwa ni kuiombea dua klabu yetu ya Young Africans, kuombea dua wachezaji wetu wote ambao tuko nao msimu huu. Tumefanya dhamira hiyo ya dhati kabisa kwa sababu tunafungua msimu na tumekuja hapa Zanzibar, na Zanzibar ni sehemu ambako chimbuko la Young Africans linatokea. Kwa wazee hawa wakataa uketi chini kuwaombea dua wachezaji na kuiombea dua timu yetu. Hivi ninavyozungumza na nyie, naamini kabisa inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa amepokea dua yetu, na siku ya kesho, maana yake wachezaji wetu wote watakaoanza watakuwa wameingia wako clean kabisa. Hakuna hata doa hakuna doa hata moja kwenye miili yao. Maana yake watakuwa clean na mbungi itakwenda kupigwa safi kabisa, na tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tutaweka rekodi kwenye huu uwanja wa New Amani Complex. Nimeuliza toka uwanja huu umeanzishwa kuna mtu ameshaye kupigwa 10? Toka ukarabati umefanyika kuna mtu yoyote kashapigwa 10? Wakaniambia bado. Kwa hiyo tunalala tukasake rekodi nyingine inshallah, na dua tuliyoipata hapa na nguvu tuliyoipata hapa, kesho tukatafute rekodi nyingine ya ushindi mkubwa zaidi kwenye uwanja wa New Amani Complex. Baada ya hilo tukaenda kuombea pia na makocha wetu, tukaombea pia na viongozi wetu wa Young Africans, rais wetu engineer, makamu wetu wa rais Arafat Haji, na sisi wengine pia tukaombewa pale, lakini na mashabiki wote wa Yanga tukaombewa dua yetu, kwa sababu sasa hivi klabu yetu inavyozidi kuwa kubwa, hata mtu ukivaa jezi ya Yanga tu katembea mtaani onekana kama unaringa hivi, unawatambia watu, kumbe ni jezi tu umevaa, kwa sababu jezi ni nzuri, basi unaonekana wewe una tambo. Kwa hiyo tufanye dua ya kutukinga, kwa sababu jicho la husda limekuwa kubwa sana. Mtu unatembea zako vizuri tu, onekana kama unawasema watu, kumbe umependeza zako na jezi ya Yanga. Kwa hiyo tumefanya dua, niwaambie wana Yanga wote nchi nzima wamepata kinga leo kutokea Zanzibar. Sasa hivi amka, kata tiketi yako, kesho njoo uwanjani, vaa jezi yako, wewe tayari unalindwa. Hakuna mtu atakufanya lolote, kwa sababu tushamkabidhi Mwenyezi Mungu jambo letu. Jambo la mwisho tulitaka, jambo la tatu tulitaka tutoe sadaka. La nne tulitaka tutoe sadaka kwa watoto hapa, na makamu wetu wa rais Arafat Haji akiwa sambamba na wachezaji wetu wawili ambao wamekuja hapa, Abu Talib Msheri na Ibrahim Bacca, wameshiriki pamoja kutoa zoezi hilo la msaada, tukishirikiana pia na taasisi ya GSM kwa maana GSM Foundation kutoa sadaka hii kwa vijana hapa. Jambo la mwisho ni jambo la supu. Naona bakuli lishaanza kule.
Yeah.
Taratibu. Bana, naomba supu yangu.
Taratibu ni ule ule.
Naomba supu yangu basi, supu zile zikaisha. Pamoja na maneno yote supu muhimu. Pamoja na yote na dua zote supu ni muhimu. Kwa hiyo lete supu baba. Hicho bakuli silete ile bakuli. Bakuli hilo haramu. Change, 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 change. Silete bakuli hilo bana.
Huo ni utaratibu. Waogopi watu wakisema nyinyi kwamba supu kila siku na nyinyi.
Hapana. Change rangi hiyo.
Ally Kamwe, rangi nyekundu kwako ni haramu.
Hapana, siwezi kunywa supu ya Yanga kwenye bakuli ile. Na aliyeandaa mtoeni humu ndani.
Samani, samani, tunakuomba sisi
Bakuli supu ya Yanga tunafanya dua na bakuli marangi hayo ya nini hayo. Tumekataa hapa. Kwa jambo la mwisho lilikuwa ni kupata supu. Na supu tayari imeshaanza kunyweka hapa, watu wana enjoy, na ndo tunafunga zoezi letu la leo, na tunaamini kabisa yote ambayo tumeyakusudia leo kwa nia njema ambayo tuko nayo, kesho mambo yataanza kutufungukia pale New Amani Complex.
Bakuli ya ligi, nia ya mwenyekiti ilikuwa ni nini kwenye ile dua? Nia ya mwenyekiti. Kila mtu akiwa anaomba pale anatia nia.
Nia yangu nia kwanza ni siri.
Kama yupo.
Nia ni siri.
Kama utachagua mwenyewe kibakuli.
Leta bakuli hilo. Leta sinia hilo.
Leta sinia baba. Kama yupo makolo yote tumpe au?
Nia ni siri, lakini yako mambo nimeyaweka hadharani.
Chagua rangi unayotaka bwana.
Hapa sasa safi hapa.
Ewa.
Nachukua.
Chukueni supu, chukueni supu ya. Chukueni supu.
Supu ya ng'ombe.
Waambie hilo ndio lengo kubwa tumejia.
Mashallah. Mashallah.
Sasa tunazungumza au unapiga kwanza supu?
Supu tamsha. Nyinyi mnakunywaga hizi? Shida yenu waandishi mnakunywaga kimya kimya hizi. Mkimaliza kunihoji mnakimbilia bakuli.
Tunasaulika.
Mnasaulika?
Tunasaulika.
Bana, supu za waandishi ziandaliwe bana.
Supu za waandishi habari.
Ile sinia la waandishi hapa. Wenzetu wote hawa.
Sisi hatuchagulie rangi ya mabakuli.
Familia hawa. Haitakuja hata hivyo. Rangi hiyo haitakuja. Haijawezi kuja.
Ally Kamwe, umekuwa kama utaratibu wa Yanga pia, tumeona mpaka Kongo wakati mkicheza mechi za kimataifa mlienda kwa mkatoa zawadi tuseme kama sadaka Rwanda, Burundi na maeneo tofauti.
Tushazuia.
Ni kama Yanga ndio mmeamua sasa kwamba kienda kwenye mechi za kimataifa lazima iwe hivyo.
Sio sisi, hayo ni maelekezo kutoka juu. Maelekezo kutoka juu kwa aliyetuumba. Kipata kidogo rejesha kwenye jamii na uhitaji. Wala sio swala la Yanga, ni swala mtu yoyote mwenye nia njema, mwenye hofu na Mwenyezi Mungu, anayekumbuka kwamba kesho kuna kiyama, anaweza kusaidia watu wengine. Kwa hiyo sisi bahati nzuri tunayo taasisi hiyo nilokuambia GSM, ambayo kila tunapokwenda inatogea kidogo tunakwenda kupeleka kwa wenzetu. Kwa hiyo sio swala la Yanga, ni swala tu la roho nzuri. Ukiona Yanga wanafanya maana yake Yanga wana roho nzuri. Ukiona wengine hawafanyi maana yake wana roho mbaya. Kwa sababu haya ni maelekezo ambayo ameyatoa mwenyewe Mwenyezi Mungu kwamba unapata kidogo saidia na wengine wenye mahitaji. Sisi tunaishi kwenye jamii ambazo watu wengi wana mahitaji, tunao mayatima wengi ambao wanahitaji sisi kuwasaidia. Kwa hiyo sio swala la Yanga kama ni utaratibu, ni swala la maelekezo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunafanya kile Mwenyezi Mungu ametuelekeza. Ukiona wewe hufanyi, kesho kiama sikipo. Utaenda kukutana naye ile kutuma.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba mafanikio ya Yanga kwa ujumla yameambatana na maombi ya watu wengi sana.
Na hiyo ndiyo sifa ya Yanga kaka. Hii ni timu ya wananchi, kila inapoitwa leo, kila inapoitwa leo, wako watu ambao pengine hatuwajui, wako watu ambao hawapo hapa Zanzibar, hawako Dar es Salaam, wapo kijijini huko, lakini hawamalizi siku, hawafungi jicho lao bila kuiombea Yanga. Wapo watu wa namna hiyo. Wako watu ambao riziki yao ya mwisho ambao wanaipata wanalipia waiangalie Yanga. Wako watu riziki yao ya mwisho wananunua beti kwenye redio waisikilize Yanga ikiwa inacheza. Kwa muunganiko wa dua hizo ndio umetengeneza ufalme wa Young Africans hapa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Sisi nguvu yetu Yanga ni wanachama wetu, ni mashabiki wetu, kwa sababu wanatuombea, wanaombea wachezaji wao na waitakia heri timu yao. Kwa hiyo direction ikinyooka, maana yake tunakwenda mbele pamoja.
Kuna watu ungewashauri pia nao waingie katika mfumo huu, sababu jambo zuri huwa linaigwa.
Sasa nimesemaje? Sio maelekezo yetu. Hayo ni maelekezo ya Mungu mwenyewe. Ukiona hujafanya, wewe hujaikomoa Yanga, umemkomoa Mungu aliyekuumba kwa duniani umwabudu. Kwa hiyo sisi hatuhusiki nalo, wala hatutaki mtu afanye, kwa sababu alielekeza Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mkipata saidieni na wengine. Sasa wewe usaidii na ushapata, Mungu atakichukua hicho. Shangaa watu wanafika hatua za awali wanatoka. Kumbe vitu vingi, mimi mambo yako mengi. Si kuna timu kama mzelewelewi au muone nyinyi? Kuna timu nyinyi mpaka leo mkienda kuchambua hamuelewi shida zao ni nini.
Timu gani tena hiyo?
Mnazijua. Sasa mimi niseme mnazijua hizo timu, mkienda kwenye redio kila siku, hii timu ina kila kitu, ina kila kitu, inatolewa.
Unazungumzia Azam au timu gani?
Sijui, nimekwambia kila kitu inatolewa. Sasa kawaulizeni, mbona Yanga wanafanikiwa? Dua hizo shehe, sisi tuna watu wanatuombea, tuna watu wengi nyuma yetu ambao wanapambana kwa ajili ya hii timu na Mwenyezi Mungu anatusaidia.
Sawa, alimalizia na hili hapa.
Supu
Captain wa CBE Jemel kwenye press conference leo amesema kwamba anaamini kwamba Yanga ni bora kuliko wao. Kuna haja ya maandalizi yote haya.
Sio swala la yeye kuamini, ni kweli.
Sasa kuna haja ya maandalizi yote makubwa kama haya, kwamba wao wamekwisha kiri kwamba nyie ni bora kuliko wao.
Shekhe, sisi dhamira yetu huu ni kumfanya vibaya siku ya kesho. Yaani kama anataka asifanye vibaya asije pale Amani basi. Yaani asipokuja ndio tutaamini kweli yule sisi anatuogopa. Lakini kama atia mguu wake pale, sitaruka naye tu kaka. Sitaruka naye vizuri. Na nimewaambia kuna rekodi tunaitafuta kesho pale New Amani Complex na tutaipata inshallah. Asante bwana. Sasa fuateni supu zenu.